Wapendwa Padre Chesco, wapendwa ndugu zangu mapadre, mabruda, masista, viongozi wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na wafanyakazi, watumishi wa hospitali hii, naona pia kuna vijana wa seminari wetu na wote tuliojumuika hapa. Kristo. Basi MC ameniagiza nitoe neno fupi. Sasa kama ilikuwa refu nimeandaa, sijui nilikate au basi kwa kweli pia sikuwa nimeandaa neno refu, na ni hasa shukrani. Tunawashukuru wote tulivyojumuika pamoja tangu asubuhi kwa kuanza kumwinulia Mungu mioyo ya shukrani kwa mema yote ambayo ametuwezesha kwa miaka hii 35 na bado anavyoendelea kutuonyesha wakati ujao ulio mzuri kwa mipango inayowekwa na jinsi hospitali inavyozidi kuboreka. Basi tunamshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu ambaye anatupa baraka zinazokuja kwetu kwa njia ya watu wanaofanya kazi kwa bidii na wanaojitolea kusudi hospitali hii iweze kuwa nzuri zaidi. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Najua wiki hii kwa maaskofu imekuwa ni wiki yenye matukio na safari nyingi, na yeye nafikiri atakuwa amesafiri zaidi ya kilomita 2000 kwa wiki hii, kutoka Mbeya, Dodoma, Dodoma Mbeya, Mbeya Dar es Salaam, Dar es Salaam Mbeya, Mbeya Itigi, na kesho ametueleza na misa saa 12:30 kule Mbeya. Kwa hiyo bado safari zinaendelea. Asante sana baba kwa kujitoa na kwa miongozo ambayo umekuwa ukitupa kwa ajili ya chuo na hospitali kwa ujumla, na uwepo wako kwetu sisi mara nyingi, na kwa nafasi yako kama rais wa Baraza la Maaskofu, tunajiona kwamba kweli tuko chini ya kanisa na shirika haliwezi kuexist nje ya kanisa, na kanisa la Tanzania nalo liongoza wewe, basi tunakuahidi tutaendelea kutoa huduma ambazo hazikinzani na miongozo ya kimaadili ya kanisa Katoliki. Namshukuru pia Baba Askofu Edward Mapunda ambaye tuko naye. Naomba niwe wazi, lile jengo la dialysis linalojengwa au huduma ya dialysis ambayo tunataka iwe hapa, kwa kweli imekuwa ni msukumo wa Baba Askofu Mapunda. Muda mfupi tu nilipoingia ofisini alinishirikisha jambo hili kwamba kwa mkoa wa Singida hatuna huduma kama hiyo, na akaniambia yeye yuko tayari kumpa mkurugenzi Padre Justin maelekezo ya namna ya kupata hii sijui niite kampuni au sijui niite nini ya hawa wadau ambao tuko nao tunashughulika nao, na namshukuru mkurugenzi kweli alifuata maelekezo ya Baba Askofu. Pia namshukuru Padre Terenzio kwa sababu mambo makubwa kama haya ilikuwa lazima kushirikisha uongozi wa Italia, na baada ya majadiliano tuliona ni jambo jema na akatoa baraka zake, na ninaamini Baba Mapunda sasa hivi walau moyo wake utakuwa umeridhika kidogo kuona kweli ndoto hii inakwenda kutimia. Namshukuru Padre Terenzio kwa kweli. Labda kwa kifupi tu kusema kuhusu msaada wake, ningesema tu kwamba moyo wa Padre Terenzio upo Itigi. Kwa nafasi yake kama mkuu wa shirika kanda Italia, nafasi ambayo amemaliza, mara kwa mara tumekuwa tukifanya mazungumzo kupitia mtandao, mimi, yeye, mkurugenzi wa hospitali na watu wengine, Bruda Andrea na huyu provincial sasa ambaye alikuwa ni mwazini kule, na utaona namna ambavyo anagia, anapenda mambo makubwa zaidi yafanyike Itigi, na namna ambavyo kweli alijitoa kutafuta wafadhili, kutoa miongozo na kufanya mambo mengi yawe mazuri kama yalivyo. Asante sana Don Terenzio. Alitua uwanja wa ndege pamoja na hao wenzake tarehe 14, tuseme usiku wa kuamkia Jumanne, na siku ya Jumanne mkurugenzi asingeweza kwenda kumpokea kwa sababu ya ugeni mzito uliokuwa hapa. Pamoja na kwamba mkurugenzi alituma dereva, mimi niliona ni heshima pia awepo padre mwenyeji wa kuwapokea. Nilipofika uwanja wa ndege tulikuta tayari dereva wa hospitali ameshafika na anaumiza kichwa namna ya kuweka mizigo yote kwenye gari alilokwenda nalo. Walikuwa na mizigo mingi sana, na mimi nikajiuliza, hawa watu wamekuja siku chache tu, mizigo yote ya nini? Bahati nzuri nilikwenda na gari kubwa. Kubwa sio kwa maana ya gari la kifahari, bali lenye nafasi kubwa. Kwa Ile mizigo yote mingi ikaingia kwenye gari yangu. Baadaye nilichokuja kugundua ni kwamba mabegi yale mengi waliokuja nayo yana vifaa tiba ambavyo vinabaki Itigi. Bruda Andrea jana alinieleza ni vifaa gani, lakini kutokana na muda, lakini pia vifaa vingine ni vya kitaalamu siwezi kuvitamka. Lakini basi asanteni sana kwa ukarimu wenu huo, kwa kujitoa kwenu huko. Namshukuru mkurugenzi. Mkurugenzi tulipomteua awe mkurugenzi wa hospitali hii, sidhani kama alikuwa amefikisha miaka 2 ya upadre. Na sipendi kuficha kwamba wapo ambao walitetemeka kidogo. Nilipomshirikisha hata Padre Terensio alionyesha kwamba kwa nini usitafute padre ambaye ni mzoefu zaidi, lakini nilimhakikishia kwamba Padre Justin namfahamu, sio tu kwa sababu nilimlea seminarini. Kwa watumishi ambao mlikuwa mjui, nimemlea seminarini, msione kama tunalingana, nimemzidi sana. Na juhudi zake alizokuwa anazifanya seminarini, lakini baadaye uzoefu aliopata hapa kama frateri, baadaye kama shemasi, lakini nikijua pia ana uelewa wa mambo ya fedha, amesomea mambo ya fedha chuo kikuu. Kwa hiyo niliona ni mtu ambaye anaweza, na nakushukuru Father Justin mpaka sasa hivi hujatuangusha. Nawashukuru watumishi wote wa hospitali hii, wote kabisa. Kwa kweli nyinyi ni sehemu ya familia yetu. Ninaposema hivi siongei tu kwa sababu ya kupamba maneno au kutafuta lugha nzuri. Tulikuwa na mwanashirika wetu mmoja mgonjwa, alikuwa Dar es Salaam. Hali ya afya yake ilikuwa inadorora na ilikuwa kwa kweli wakati mwingine kama inakatisha tamaa. Kwa maradhi yale, baada ya kuuliza, kuomba ushauri, nilichukua uamuzi ambao baadaye nililaumiwa na ambao ulikuwa ni kama riski fulani, lakini nilikuwa na Padre Dominic Mwaro, tukamwomba Justin alete ambulance pale Dar es Salaam, na yule mwanashirika wetu mgonjwa aletwe Itigi. Watu kadhaa wakajiuliza, hivi huyu mtu ana akili? Anamtoa mgonjwa Dar es Salaam ambapo ndo kuna huduma zote za kibingwa, anampeleka Itigi. Justin amesema mashenzini. Basi namshukuru Mungu, uamuzi ule ulikuwa sahihi kwa sababu yule mwanashirika wetu alihudumiwa kwa upendo na ninyi watumishi, na baada ya siku chache alipona kabisa. Nisingeweza kuriski kutoa uamuzi kama huo kama nisingekuwa na uhakika kwamba hapo kuna watu wanahudumia kwa upendo na kwa weledi. Lakini pia wakati wa janga la corona, ninafahamu mapadre wetu wengi wa shirika langu, labda nisiseme wengi, lakini kadhaa ambao walikuja hapa na walipata tiba na walipona. Nashukuru kwa sadaka hiyo. Na ninawafahamu pia mapadre wa Baba Mapunda ambao pia walihudumiwa hapa wakati huo wa janga na walipona. Kweli mmeonyesha sio tu kwamba nyinyi ni wafanyakazi, bali kweli ni wahudumu bora wa afya. Tena baadhi yenu wala hata sio Wakatoliki, au ningesema hata sio wengine, hata sio Wakristo, lakini kwa kweli mnao moyo mkubwa kama Wakristo kwa kadiri mlivyokuwa mnafanya kazi. Na baada ya janga la corona nilifika hapa pamoja na katibu wetu wa shirika, kwa kweli tukakutana na wachache na tuliwapa shukrani zetu. Sasa nawashukuru tena sana na naomba tuendelee na moyo huo huo wa kitakatifu wa kusaidia kuboresha afya za watu. Kwa maneno hayo basi niwashukuru wote na niombe tuendelee kushirikiana kusudi hospitali hii iweze kuwa bora zaidi, tuweze kuokoa maisha mengi ambayo labda yanaangamia kwa sababu tu ni huduma ambayo sisi tungeweza kuitoa. Watu wanapoteza maisha kwa sababu ya huduma ambayo sisi tungenyosha mkono wetu tungeweza kuokoa. Naomba tusaidiane, tuendelee kushirikiana katika hilo. Baba Terensio, naomba utakaporudi Italia utoe shukrani zetu za dhati kwa wale waliohusika kufadhili kwa kiasi kikubwa uwepo wa hospitali hii. Najua wengine Mungu amewachukua, lakini wengine wapo. Naomba kwa namna ya pekee Mzee Dino ambaye amefanya utume mkubwa hapa. Binafsi nafikiri nitamwandikia pengine kuandaa hati maalum ya shukrani, lakini pia utakapofika naomba umshukuru sana kwa niaba yetu, tusaidie kumshukuru. Pia aliyewahi kuwa mkurugenzi ambaye yuko Italia, Padre David Kinabo, ukionana naye pia tunaomba umshukuru. Na kwa nafasi hiyo pia nawashukuru wakurugenzi wengine waliopita, Padre Serafin na wengine labda ambao sikuwafahamu, wengine Padri Wambura, basi ambao Mungu amewachukua tunaendelea kuwakumbuka, na bila shaka Mwenyezi Mungu atawapa tuzo kwa kazi nzuri walioifanya. Ni washukuru watangulizi wangu katika ofisi. Kwa hapa wapo wawili, Padre Reginald na Padre Chesco, ambao basi tunapokezana. Mmoja anafanya mpaka hapa, mwingine anapokea, mwingine anapokea. Wao kwa nafasi yao walishirikiana vizuri na uongozi wa Italia na mambo yalienda vizuri. Na mimi basi niombee na mimi nishirikiane vizuri, na tunashukuru yule aliyechaguliwa kwa provincial pia ni mtu ambaye moyo wake pia uko Tanzania kama wa Baba Terensio. Basi tu atakapokuja tumpe ushirikiano na basi tuyatumie vyema yale yatakayoendelea kutusaidia. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.